Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK. Mwansasu.
Neno la Mungu ni dawa. Kwa hiyo watu wa Mungu tuko mara hapa kwa ajili ya kupokea dozi ambayo ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni uhai. Watu wa Mungu, uhai wetu upo kwenye neno la Mungu. Uhai wetu upo kwa Kristo. Kwa hiyo jukumu kubwa na lengo kubwa la kuwepo duniani, tunahitaji tumpokee Yesu ambaye ni Kristo. Tusipokee dini wala dhehebu, wala usimpokee Yesu katika Upentekoste. Ukimpokea Yesu katika Upentekoste hatafanya kazi kwako. Manake utakaa Pentekoste, magonjwa yakikusumbua, shida mbalimbali na changamoto vitakuwa viishi nyumbani kwako. Watu wa Mungu, mimi ni mtume, nimetumwa kwa ajili ya ukombozi, nimetumwa kwa ajili ya kufunguliwa kwako. Wewe ni mfungwa. Maisha unayoyaishi sio yale ambayo Mungu amekusudia uyaishi. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Mtu wa Mungu, rohoni ndiko kuna ibada za kwetu za Yesu ambaye ni Kristo. Lakini hizi ibada zinaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu ni kiongozi. Kwa hiyo anayenena kwenye hii madhabahu si mie unayeniona, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Kumbukeni, katika kuitwa kwangu na kutumwa kwangu nimebeba sanduku la agano. Sanduku la agano la hii madhabahu ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa hiyo kila mmoja ambaye wewe umepata neema na nafasi ya kuniamini mimi mtume GK Mwansasu au mtume wa Mungu, lazima ubebe upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Umenielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo ukiishi maisha ya upendo, ukanyenyekea, ukawa mvumilivu, anakuwa ndiye Mungu mwenyewe, Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo. Yeye anajitambulisha katika pendo, katika unyenyekevu, katika uvumilivu. Kwa hiyo maisha yako ukiyaendesha kwa mfumo wa namna hiyo, anakuwa ni Kristo mwenyewe anatenda kazi kwako. Lakini mimi nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu zako. Watu wa Mungu, madhabahu zako tunazotoka na makabila tunaotoka ndo chanzo cha haya matatizo na changamoto ambayo wanadamu wanapitia chini ya jua. Amua, aga, achana na kwenda kwa waganga, achana na kutambika. Ukiiweza hiyo roho ikakuachilia kwenye maisha yako, lazima huyu Yesu ambaye ni Kristo atatenda kazi kwako. Watu wa Mungu, mimi nimetumwa kuwatoa kwenye mazoea ya ibada za miungu, ibada za mizimu. Asili ya Mwafrika, asili ya Mtanzania, ibada zake ni za matambiko kwenye miungu na kwenye mizimu. Na ndio maana chanzo na matatizo hayaishi kwenye familia zetu, migogoro, njaa, shida na magonjwa. Chanzo chake kinatengenezwa na miungu na mizimu yako tunazotoka. Upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mme wako, upande wa mke wako.
Mmeona kabisa akihudumiwa mtu mmoja hapa, ile roho chafu ikinena kwamba shida inatokana na bibi yake, ni madhabahu za bibi yake. Bibi yake ana agano la uchawi. Katika agano la uchawi amembeba mjukuu wake, amechukua nyota ya mjukuu wake. Ile nyota ya mjukuu wake inamuongoza kwenye kufanya uchawi. Mmesikia kabisa anatangulizwa. Kwa haya maisha, je, ni wangapi mko hapa mnatangulizwa? Mbingu zililiona hilo, ndio maana nilitumwa nije nikukomboe kutoka kwenye hali ya kutangulizwa. Wewe uchawi sio mchawi, lakini nyota yako ndio imechukuliwa, inafanyiwa kazi ya giza kwa ajili ya uharibifu. Achana na mambo ya mila na desturi, achana na mambo ya matambiko, achana na hali ya kuwaendea waganga. Watu wa Mungu, siku hizi hatusali kwa sababu ya dini. Ni ushamba kwanza, karne ya 21. Ni ushamba. Yesu alikufa akafufuka, hana dini, hana udhehebu, sio Pentekoste. Kwa watu wa Mungu, miungu na mizimu yako tunazotoka ni chanzo cha matatizo ulionayo. Kwa hiyo ili kuachilie magonjwa yaondoke, dhiki, shida mbalimbali, uchumi ufunguliwe, kimbia. Lakini katika kukimbia kwako amua kutoka ndani. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Kwa sababu miungu na mizimu inawakilisha baba yako au mama yako au mume wako au mkeo. Na asili ya maisha yao ni kutengeneza matatizo. Mwamini Mungu wa HOMINA, mwamini Mungu wa Mtume GK Mwansasu, Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo. Tunampata katika neno, anaonekana katika kutembea kwenye utakatifu. Watu wa Mungu, wokovu ni mabadiliko. Tubadilike. Mimi ni watu wa Mungu. Hebu badilika. Badilika. Ukikubali kubadilika, utaona maisha yako yanavyobadilika. Wengi watu wanasali lakini ni wagonjwa kwa sababu hawajawa na utayari wa kubadilika. Na kuomba, ninakusii, nimekutuma, nimetumwa nikuambie ubadilike. Kwa watu wa Mungu, ujumbe tulio nao kwa siku ya leo unasema mizimu ina madhara. Mizimu ina madhara, watu wa Mungu. Wafu wanaowakilisha wazazi wetu wana madhara katika ulimwengu wa roho. Roho yoyote iliyokufa katika giza ina madhara katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya familia. Kwa hiyo tuache kutambika, tuache kuabudu miungu. Mungu ametuagiza usiabudu miungu mingine ila yeye tu. Neno tu, hakuna mwendelezo. Ukikutwa ni dhambi. Ndio maana yake tu. Alafu huyu Mungu sio Mungu wa wafu. Mizimu na miungu ni wafu, ni maroho ya wafu. Hawatakiwi kuabudiwa. Mizimu ina madhara. Ukiifanyia ibada unaharibikiwa maisha. Mojawapo ndoa inaharibika, biashara zinaharibika.
Amani ndani ya maisha yako hakuna, ni afya mbovu, ni magonjwa kila kukicha. Mizimu ina madhara makubwa sana. Kuna madhara makubwa alafu makubwa sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu amenituma niwaambie, acheni kuifanyia ibada miungu, mizimu yako mnazotoka. Kwa nini? Mungu ameniambia niwaambie kwamba chanzo cha matatizo na shida mnazopitia, chanzo chake ni mizimu ya ukoo wako, ni miungu. Kwa hiyo kuanzia leo unaposikia ujumbe, ukiamini, chukua hatua ya kuikimbia na kuiacha. Achana na hizo ibada, mtu wa Mungu. Kuna mila na desturi mbaya ambazo zimewafanya watu wa hili taifa wajiungamanishe na mizimu na miungu katika maisha yao. Madhara yanatokea, taifa liendelee na watu wake, ni kwa sababu ya mila na desturi. Mila na desturi ni mfumo halisi wa miungu na mizimu katika kabila au koo ambazo mwanadamu anatoka. Wanyakyusa walikuwa na mila moja na desturi mchafu sana, mbaya sana, na nitawasema sana. Wanyakyusa walikuwa na mila na desturi moja chafu. Wewe mtoto wa kike ukiolewa kwa kijana wa Kinyakyusa, kuna mila ya desturi moja ambayo wewe huruhusiwi kumtazama uso baba wa huyo kijana, yani wa huyo mume wako. Yaani wewe Jacqueline ukamwangalia mzee mwanani wewe. Mila hiyo. Mnanielewa je? Mila na nini? Na desturi ni asili ya miungu na mizimu ya huo ukoo au hilo kabila. Yaani wanajiita mama mtume mjini. Kenda kijijini yule mzee uruhusiwi kumtazama hata uso. Na ubaya zaidi, unajua vijijini kwani kuna lami? Si kuna vichaka? Barabara vichaka ndio vimefanyaje? Kwa hiyo wewe kama umetoka huku na baba mkwe ametoka huku, kama kuna miba wewe ni kuingia kwenye nini? Mnaona haya mambo? Mnanielewa jiji? Mnanielewa? Hii ni mila potofu, mila ya kijinga. Kwa hiyo wewe ukienda kwa baba mkwe, wewe umeolewa na huyo kijana wake huko Kyela, Tukuyu, sio wapi kwa Wanyakyusa. Yaani wewe ukifika kule unatuma tu taarifa, amefika, anakusalimia, yuko huko. Mkamsalimie. Mwambie mimi ni mzima. Narudia tena, barabarani ndo mnagongana. Wewe mtoto wa kike lazima uende porini. Na mbaya zaidi, uruhusiwi kutamka jina kutoka kwenye kinywa chako hicho, jina la huyo baba aliyemzaa mume wako. Jacqueline anacheka. Umeolewa kwa Wanyakyusa. Lakini familia zingine hatujui, lakini hiyo ni mila ya Wanyakyusa. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Sisi tumeikuta wazazi wetu, mamangu mzazi mwenyewe ameishi hivyo. Sisi tuna jina moja hivi la ukoo wetu huko enzi hizo, mimi nikiweko na mimi. Tunaitwa kina Mwaigombe.
Mwa nyani ya mang'ombe mang'ombe haya. Kwa hiyo sisi ni mwa mang'ombe mang'ombe. Kwa hiyo mama aliyenizaa mimi haruhusiwi kuita Mwaigombe. Na kukua kwangu na kuzaliwa kwangu sijawahi kumsikia hata ng'ombe hapo. Tulikuwa na ng'ombe nyumbani. Wao walikuwa wanaitwa Mwangwafi. Wanageuza, wanatafuta jina ambalo aliendani. Ukitamka vile ni laana. Ukikutana uso na baba mkwe ni laana. Mnaguna. Ni wale mnakuja na tuwigi kwa baba mkwe. Mbende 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 mbende. Leo mnaleta masiara nyinyi. Hii ni asili ya miungu na mizimu ya koo husika. Haya ni machache. Kuna koo zingine zina mambo makubwa. Ili nimeweza kusimulia ninaolijua la ndani ya kabila naotoka na ukoo wa kwangu. Koo nyingi hasa za Afrika zimefanya maagano mazito na mizimu na miungu pasipo kufahamu madhara yake. Unajua watu wanaenda kutambika, mtu anaenda kwa waganga, wanakimbia tu. Leo hii madhara ya umo moto ulipopita ndio leo yanagundulika. Nishawaambia waganga ni mawakala wa shetani. Kazi yao zile madhabahu wamekaa mara pale, kazi yao ni kuwaungamanisha kuzimu. Manake kama wewe asili yako ni kuwaendea waganga, magonjwa hayatapungua nyumbani kwako, shida, dhiki havitapungua nyumbani kwako, matatizo ya kila aina ndo kwenu. Kwa nini unawaendea waganga? Kwa watu wa Mungu kuna madhara makubwa sana kama utakuwa umejiungamanisha au wewe na ukoo wako kuifanyia miungu ibada. Ukiwafanyia wafu ibada, unanunua matatizo kwenye taifa. Ni wakati wa kubadilika. Yesu alikufa akafufuka, na baada ya kufufuka akaitwa Kristo. Baada ya pale yeye ni nuru ya ulimwengu. Ukitaka shida, dhiki na matatizo viondoke kwenye maisha yako, lazima uitafute nuru ambaye ni Yesu, ambaye ni Kristo katika uokovu wa kweli, sio dini. Watu wa Mungu, mko kwenye dini mnaumwa. Mko kwenye dini mna matatizo. Dini ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu. Kwa wanadamu mmejitafutia mpango wenu wa kukutana na miungu, kwamba mnakutana na Mungu, kumbe sio. Watu wanatambika sana huko wanasali. Na saizi mlivyo wajeuri, mmebadili aina ya ibada. Mnasema ni kufanya nini? Kusoma nini? Alikufa babangu aliyenizaa bwana. Sasa mimi wakati anaanza kufa kufa babangu, mimi nilimwona babangu akifa akiwa na miaka 70. Ila amekufa sasa, amepoteza moja kwa moja akiwa na miaka 95. Ila akiwa na miaka hiyo 70, mimi nilionyeshwa umauti kwake kwamba muda wake amefanyaje? Amemaliza. Nilionyeshwa. Lakini nilikuwa sijaokoka. Aliyenionyesha alikuwa ni nani? Ni ile miungu au mizimu? Kwa sababu wote walihitaji kunitumikia. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye ile familia. Maana yake ilikuwa inaninyemelea kunipa kile kiti ili nibebe madhabahu ile, lazima waniambie. Lakini baada ya hiyo miaka 90 na amefika amefariki. Mimi hata nguo tu nilikimbia, sikugawiwa. Ndio wokovu umeanza sasa. Hiyo 40 mimi nililala mbele. Na asili ya Wanyakyusa wanasema kuna kunyoa nywele. Lakini iliyo kali zaidi, Waliobaki wakatengeneza ibada wana. Tumfanyie nini? Misa marehemu. Wamebadili mfumo. Mimi nikasema sitaki. Wakaenda wakafanya. Ukiwasoma maisha yao tena bora hata ule wakati hawajafanya ile ibada. Kwa ninachotaka kusema watu wa Mungu, hao wote wanaofanya hizi ibada wanasema wanasali. Mko hapa mnashiriki hizo ibada. Lakini la msingi la muhimu ninalotaka kulitamka ni kwamba koo nyingi hasa za Afrika zimefanya maagano mazito, maagano mazito. Kuna maagano afu maagano mazito na mizimu, miungu mabano, pasipo kufahamu madhara yake. Watu elimu inakosekanika familia ni kwa sababu madhara haya. Watu wakifanya biashara ziendi ni haya, ibada hizi, maagano haya. Ndoa zina amani ni haya. Wanaoa na kuacha, kuolewa na kuachika ni haya maagano. Yeremia 25. Yeremia 25 mstari wa 6. Mmepaona watu wa Mungu? Wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwashujudia, wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu. Maana yake hili neno, watu wa Mungu, ukishiriki hizi ibada hakutakuwa na matokeo. Asili ya Mungu anasema anabariki kazi za mikono ya kwake. Maana yake ukifanya ibada kwa Mungu wa kweli utabarikiwa. Lakini ukienda kufanya ibada kwenye mizimu na miungu, utakachokipata ni laana. Maana yake watu wa Mungu, tunashindwa kutoka, tunakosa mbaraka, laana imejaa katikati yetu. Lengo au kusudi ni nini? Au nini kinacholenga? Ni ibada za mizimu yako tunazotoka, maagano ambayo yaliingiwa. Hebu angalia nchi za Afrika, tusiende mbali. Angalia nchi za Afrika ni maskini. Kwa nini? Maagano. Mungu ametukatalia usiabudu miungu mingine ila yeye tu. Lengo alilolenga Mungu ili umwabudu yeye, anataka kuona mbaraka halisi ukiwepo kwenye maisha yako. Wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia. Acha, nenda kwa waganga, ni laana watu wa Mungu. Tumepita humo, ilikuwa ni shida. Leo mimi najidai hapa, najifanya ni kadogodogo, ni kakijana. Ningekuwa kule mimi ningekuwa marehemu. Na maisha yenyewe ni magumu. BP kila siku. Ukiwa unaabudu miungu unashinda mwa waganga, hata ndoa haitakuwa na amani. Koo nyingi hasa Afrika zimefanya maagano na mazito na mizimu au miungu pasipo kufahamu madhara yake. Unapowaendea waganga, kila mganga unaingia agano, unatoa sadaka, wewe unatafuta laana. Mizimu ina madhara makubwa sana. Koo nyingi za Afrika zimefanya maagano mazito na mizimu, laana na matatizo. Nchi hizi ni tajiri, lakini hakuna kinachoendelea. Ni kwa sababu ya aina ibada.
Leo taifa letu limebadili aina ya ibada. Manake badiliko kubwa la mafanikio kwenye taifa sasa limeanza. Haleluya. Haleluya. Tunda la Roho.
Ni upendo.
Tunda la Roho.
Ni upendo.
Upendo ni maisha watu wa Mungu.
Amina.
Na maisha ni upendo.
Amina.
Wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwashujudia. Wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu. Tunda la Roho Tunda la Roho Upendo ni maisha.
ni upendo. ni upendo. Amina.
Na maisha ni upendo.
Amina.
Mwambie jirani yako, shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Amina. Tusimame watu.